Bana, sio Clock Tower. Hii Clock Tower sio Clock Tower ya Dar es Salaam eh. Yani mnara wa saa wapo round about sio Dar es Salaam. Hii Mwanza ujue. Mwanza napo upo mnara wa saa huu hapo. Town kabisa hapo. Na kwenda kumcheki kiungo ambaye yuko Pamba miaka 6. Yaani ile Pamba ina kama inataka kupanda hivi afu kama inataka kupanda. Yaani yeye yupo katika, kwa hiyo huyu ana story nyingi na timu yake ya Pamba. Twende sasa tukamsikilize mshikaji wangu anasemaje. Lakini hapo hapo tutazungumza na masuala ya academy kwa sababu kumbe Pamba wamejipanga mpaka wana academy. Bana, kijiwe kinaendelea. Niko leo hii mimi sasa msikilizaji, kila kitu anamaliza yeye, kila kitu anamaliza yeye, kila kitu anamaliza yeye. Bana, huyu bwana huyu ndo mtu pekee ambaye yaani huyu ndo Pamba. Yaani ukisikia Pamba huyu bwana. Yaani huyu ndo Pamba FC huyu. Huyu ndo Pamba FC huyu bwana. Sasa wewe bwana huyu uko misimu mingapi Pamba?
Sita.
Misimu 6. Kwa hiyo ile Pamba ile kama mnapanda kama yaani wewe umo.
Eh.
Mlikuwa mnakwama wapi?
Mwenyezi Mungu akupanga. Mwenyezi Mungu akupanga.
Sababu nakumbuka mechi ya Kagera mimi nipo hapa. Mechi ya Kagera mimi nipo hapa. Mechi ya Kagera. Unakumbuka ile? Playoff ile.
Nzuri.
Hapa ilikuwa ngapi ngapi?
Bila bila.
Wewe ulikuwepo.
Nilikuwa kwa sababu sikucheza mchezo.
Midfield ya chini. Ulikuwa sababu hujacheza. Lakini wewe si punda?
Kama kawaida.
Pumzi zipo?
Sipo ya kutosha.
Kabisa. Okay. Mmeingia kwa sasa, mmeingia kwenye ligi. Pamba ni lidude moja ni kubwa sana hivi ujue. Ujue Pamba timu kubwa sana.
Sawa sawa.
Yaani unapomtaja Simba Yanga, anakuja Coast, anakuja Pamba. Hamna timu nyingine.
Sawa sawa.
Wengine hao wote hao. Yaani hii ndio timu ambayo ina mashabiki wake. Mmepata ligi kuu na timu ni kubwa sana. Mashabiki huko mshawatia pressure. Sasa hivi Wasukuma wana jambo lao, yaani wana timu yao leo hii Wasukuma. Wao na msimu huu ndio ushapanda. Bana, mimi kwanza jambo la kwanza na hongera.
Shukrani sana.
Hongera mshikaji wangu, na timu mmepambana sana mpaka leo timu imesimama.
Shukrani.
Na mimi binafsi nawatakia kila la heri.
Shukrani sana.
Pamba. Mimi najua kama Pamba kwanza itabaki. Mimi najua hilo jambo. Kwa sababu Wasukuma wabishi kwenye jambo lao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi najua Pamba itabaki. Alafu semaji, mashabiki hawa ni watu wa kuwaelewesha siku hizi. Unajua kwamba msimu timu inabaki ligi kuu. Msimu ujao mnapambana hapa kwenye top 6, top 6. Baada ya nani mnapambana kwenye top 4.
Yaani wewe sasa unatupangia. Yaani wewe
Kwa hiyo na msimu huu unachukua ubingwa. Ngoja
wewe umenisikia nimesema?
unachukua ubingwa sio? Bana, unachukua ubingwa sio?
Wewe umesikia nimesema?
Hatuna malengo hayo.
Wewe umesikia tumesema?
Ndio maana nikawashauri.
Haya, unachukua daraja? Unachukua daraja? Mimi ushauri wangu ndio hapa sio mbaya kwamba mbaki ligi kuu kwanza.
Hilo ni jambo
Ushauri wako
Huyu hataki.
ambalo hilo ni jambo la kwanza ambalo ni automatically.
mzuri, ushauri wako mzuri.
Lazima tulifanyie kazi.
Kiungo ambaye wewe unamkubali position yako unaocheza wewe Tanzania. Kiungo gani ambaye unamkubali?
Kuna mtu ninayemkubali afu kuna mtu na mapenzi naye.
Mapenzi achana naye.
Namkubali mimi kwa sasa hivi Aucho Khalid Aucho.
Aucho unamkubali. Hebu nieleweshe kuhusu Aucho. Aucho ni namba 6. Anachezaje Aucho? Nieleweshe mimi yaani na mimi namuona Aucho kama vile mtu ambaye simuoni kugongana. Mimi sasa namba 6 vuruvu. Kapata, yaani nishazoea hivyo. Aucho mimi namuona kama vile anacheza kwenye yani kama vile ana kijisehemu hivi. Ta. No, touch moja Aucho. Ta, ta. Yaani simuoni ile mapurukushani namba 6 ndio, hebu nifahamishe mimi anacheza, yani Aucho anachezaje? Yani
Sasa mpira kuna namba 6 vurugu, kuna namba 6 smart, inategemea na staili yako mwenyewe unavyocheza. Sasa na Khalid Aucho namba 6 smart. Kuna muda inategemea kwanza na mazingira, siwezi kusema ni smart moja kwa moja, ile inategemea na mazingira. Siku hiyo mazingira ya game yanataka nini.
Mazingira ya game yakiwa smart, Khalid Aucho namuona smart. Mazingira ya game yakitaka vurugu, Khalid Aucho namuona anafanya vurugu. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo yeye anakutana nayo kwenye mechi.
Kwa hiyo maana yule bwana yule anaishi kutokana na mazingira yanayomzunguka.
Mazingira ambayo anakutana nayo zote anakupa.
Huduma zote anakupa. Mimi nampenda yule touch moja, agusi mpira mara mbili.
Eh.
Eh? Kwa hiyo wewe ndo role model wako.
Uko vizuri sana, nakubali sana.
Na vipi na wewe upo kama vile? Nitakufuatilia.
Tunapambana kufikia, sio kama vile anapambana kufikia level yake.
Nitakufuatilia. Niulize maswali mawili, gari na wasubiri kule. Maswali mawili. Muulize maswali. Wewe muulize maswali mawili magumu.
Unataka magumu?
Muulize.
Mwekundu au Yanga Afrika, bora angetangulia nani?
Wewe nakupenda. Maswali yako nayapenda.
Mwekundu.
Jibu swali.
Kajibu.
Kasema nani?
Kashajibu. Mimi tena kazi yangu umeniambia niulize swali, nimemuuliza kajibu.
Nani nyekundu au?
Yoyote angetangulia.
Ah, jibu swali moja.
Asiwezi kusema angetangulia nani, ila yoyote angetangulia, sisi tunakabiliana naye.
Haya, sawa sawa. Haya.
Wewe unacheza chini. Pacome au Faisal, nani ambaye ungetamani kwamba ukiwa na mkaba uko comfortable?
Pacome.
Mpemba hatari.
Mpemba na mashine namkubali.
Halafu nyinyi mashabiki mnakaa Zanzibar Finance. Kosa lake kazaliwa Zanzibar, sio Tanzania, ndio kosa lake. Hao ndio wanaocheza ndani kwenye field. Wanakwambia bora hata hapa kone ana afadhali. Mzanzibari. Ana njaa yule, atulise mmoja.
Uko vizuri.
Baba, mimi nashukuru mwanangu.
Shukrani.
Kila la heri.
Asante sana.
Kocha wa makipa.
Za siku maisha.
Safi mambo vipi? Razack Siwa.
Na
Makipa wengi tatizo lao ni kwenye cross. Sawa? Kuna ubishi tunabishana. Huu ubishi na wewe upo. Ubishi mkubwa sana. Golikipa. Mpira sasa hivi umebadilika teknolojia. Golikipa kudive sana. Ile kama nyani, kama nyani. Ni kujua, anajua sana kudaka akiwa ana dive sana au kuna mistake anazifanya ndio maana anafanya vile.
kwanza nani? Yani huyo atakujibu kitaalamu kwa sababu pia ni eneo lake. Hiyo iko kwenye pande mbili.
Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo inawezekana kweli ni master wa kufanya diving, lakini wakati mwingine pia inawezekana ni mzembe, anachelewa matukio.
Swali langu mimi.
Ndio.
Kipa kipa akidive maana yake kuna option A ameikosa.
Yaani inawezekana mazingira yale aliyopigiwa.
Ngoja tuje kwa mwalimu. Tunakuja kwa mwalimu, tunakuja kwa mwalimu.
Hizi zote zinaenda kwa sababu ya timing tu. Ni timing tu inapotokea.
Umeona?
Wakati anafanya kulingana na mpira ile situation ambayo inatokea.
Timing ya nini? Yani
Kuna wakati inatokea lazima dive na kuna wakati inatokea haina haja kudive. So yote naenda kulingana na timing ya ule mpira vile ambavyo anaenda na timing yake vile ambavyo anataka kutime ule mpira.
nimekuelewa mwalimu, lakini sasa naomba nikuchallenge na maswali kwa sababu gani?
Na shida
Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, hata mipira ya Ulaya tunaiona. Yaani kwa mfano Neuer. Neuer unaweza kuona dakika 90 akadive moja tu. Lakini sio kwamba hapati.
mpira kudive.
Mimi na wewe unajua tuko pamoja, ila wewe hujijui kama mimi na wewe tuko pamoja, unataka kunikana ujue.
Mimi nazungumza mpira, si nilikwambia?
Nisikilize kitu kimoja. Kipa ili adive anakuwa amekosea timing, kwa hiyo kudive ni option B, maana yake anaenda kuokoa. Kwa sababu gani? Kama amekaa kwenye position kipa, si uwapa na uchukua tu uwapa, si anachukua uwapa au? Kwa hiyo ukimwona ana dive maana yake hakuwepo. Kwa hiyo ameenda kuokoa tukio.
Alafu hapa unazungumza vitu viwili, Dody. Hapa tunamtizama tu kipa peke yake, si ndio? Lakini anayepiga umzungumzii.
Ngoja niambie kitu kimoja. Labda mwalimu atueleweshe. Kipa, ngoja. Kipa wakati ana kipa, si ndio watu wanakuja?
Ndio.
Wakati mimi nataka nimfunge kipa.
Ndio.
Sawa? Kipa kitu cha kwanza anachoangalia kwa mpigaji ni nini?
Wa mpigaji
Ili ajue anaelekea wapi.
anaangalia mpira.
Anaangalia mpira.
Anataka angalie nani?
Sasa mpira anaangalia katika mpira.
Lazima timing yote iko kwa ball.
Yaani mpira anaangalia.
Nikiangalia kwa mwili atanidanganya.
Nikiangalia kwa mguu atanidanganya. So everything naangalia kwa mpira.
Kwani kwa mfano mpira huku hapa. Mpira hapa. Mpira huku hapa, si ndio hivyo?
Ndio.
Mimi mpigaji sasa, mguu wangu nataka nipige hivi.
Kukunja.
Manake kipa si anajua mpira unapeleka wapi? Nikisema nipige hivi, si anajua mpira unapeleka wapi?
Ndio maana nikakwambia lazima uangalie mpira.
Sasa unaniambiaje kwamba anaangalia mpira?
Huwezi angalia mguu wala huwezi angalia body ya mtu.
Sasa hivi Dody ulivyoweka hivi,
Mimi Dody naweza angalia hivi Dody, check naangalia huku, lakini nikapiga huku. So nikiangalia body nitaangalia huyu mtu. So everything kitu ambacho naangalia kipa anaangalia mpira, situation yake unapoenda. Ndio naona kuna makipa wana dive na kuna makipa hawezi dive. Ukiwa hauna timing hata kudive huwezi. Lakini ukiwa na timing unaweza ukadive.
Na makipa wana tofauti wa kudaka.
Mkubwa mkubwa kabisa.
Kwa hiyo makipa hawafanani.
Hata kwa hawafanani. Hata kwa mafunzo hiyo ipo. Hata kwa mafunzo mimi ninavyofundisha
Serious. Yaani makipa hawafanani.
mimi, anavyofundisha wewe Dody, anavyofundisha huyu, anavyofundisha huyu, kuna utofauti mkubwa. So inategemea kipa na lani kivipi. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Makipa wako tofauti kabisa. We hata kwa ligi leo si unaona? Wao makipa unaona wote wanafanana. So unaiona ligi Dody?
Naiona.
Makipa wote wanafanana?
Hawafanani.
Bas, hawafanani. Ndio nakwambia makipa hawafanani.
Unajua mimi kwa sababu najua tu position kipa kazi yake ni kudaka. Na sio mimi, tuko wengi mambumbumbu.
Kuna vitu vingi ambavyo
Ngoja nikwambie, mimi unajua sababu kipa kazi yake ni kudaka. Kwa hiyo kudaka si wanafanana
hata wewe unadaka. Hata mimi hapa sasa hivi nimeacha lakini kuipigia nitadaka.
saizi kwenye football tunasema first attack ni goalkeeper. Mshambuliaji wa kwanza kiwanjani wa timu yako ni goalkeeper. Ndo mshambuliaji wa kwanza.
Na defender wa mwisho.
Ambaye yuko golini kwake lakini ndio mshambuliaji wa kwanza.
Ndo mshambuliaji wa kwanza.
Na defender wa mwisho ni goalkeeper. Unaelewa? Mshambuliaji wa kwanza ni mimi na mimi ndio defender wa mwisho.
Sawa, sawa. Why Diarra huwa dhaifu sana?
Okay, ni timing zake. Na kama unaangalia hizi timu kubwa Simba, Yanga, at least Azam, zina defense ambazo hizi timu zingine zote ndogo haziwezi kupush zile timu. Ndio unaona anaweza kaa Diarra hata full game. Anadaka mpira mmoja tu ama miwili. Lakini angalia hizi timu ndogo makipa wake wanavyofanya masave kwa sababu ya mipira ambayo wanapelekewa kwa zile timu kubwa. Lakini hizo timu hizi zingine zikicheza na hizo klabu ambazo nimekutajia, angalia anaweza kaa hata kipa wa gazeti. Boli haifiki. Sasa una expect adive nini? Hawezi kudive, lakini angalia hizi timu ndogo, wewe utaona hata siku zote save zikitoka zile tano bora ama nini, utaona hizi timu ndogo makipa wa hizo timu ndio wamesave. Kwa nini? Sababu wanapata mashambulizi sana kutoka kwa hizo timu. Lakini timu zetu ndogo nyingi zinacheza na hizo timu, hata goli hatufiki. Sasa utaka Diarra dive ama sijui nani adive nini? Na mpira ufiki.
Lakini kipa bora ni kipa wa Coast.
Eh?
Kipa bora ni kipa wa Coast ambaye kafikiwa sana na yeye.
Kipa bora kwa sababu ya kafikiwa sana na ndio maana unaona afanya hivyo. Na mara nyingi sana unaona na Diarra nani wa Simba nani ndio wanachukua kipa bora kwa sababu hawaconcede goli nyingi kwa sababu hazifiki mipira. Lakini ngumu sana kwa zile timu zetu ndogo zinatoka, alafu kipa wake ni bora, very difficult kwa sababu wanapata mashambulizi ya hali ya juu.
Wewe kama wewe mwalimu, wewe kama wewe binafsi, hii haihusiani na sijui nini.
Naam. Naam.
Yaani wewe kama wewe kipa wako bora katika ligi kuu ya Tanzania bara ni nani?
Ndio. Wangu bora Amos Yona. Amos Yona.
Sio bana wewe, sio bana wewe.
Sasa unataka nisemeje?
Hapo hapo umenipiga vibao bila sababu.
Na hakuna sababu.
Kweli kabisa katika ligi kuu NBC Tanzania bara, yani wewe kama wewe binafsi, achana yani
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi kipa wangu bora Amos Yona. Clean sheet tano bora Dody. Kipa wangu kachukua 2.
95.
Clean sheet 5 bora za ligi. Kipa wangu kachukua number 1 na number 3. Dody. Number 1 na number 3 na amefanya vizuri. Kwa nini siseme ni kipa wangu bora?
Kwa hiyo sasa hivi wewe bwana Razack Siwa ukiambiwa baba bwana Razack Siwa hebu tutafutie kipa mmoja hapa Tanzania.
Kwa sasa hivi?
Unaona
Sasa unataka nichague nani mfano? Mfano.
Unamuunga mkono?
Yona. Nyanda kabisa.
Wewe unaniangusha sometime rafiki yangu wewe.
Nyanda.
Na sababu zipo.
Kwa hiyo wakina Diarra sio kina wote wanasahau.
Hiyo ndo shida yako.
Kwa sababu shida yangu nini?
Yaani wewe shida, yaani wewe unataka
Unajua
Shida yangu
wewe,
kuna kitu ambacho unauliza. Na yani kuna kitu unataka kujua ama unataka kujua ubora.
Nataka kujua
Oho, kwa sasa hivi mimi nitakwambia Amos.
na ndio maana mwalimu amekuambia kuna overall alafu kuna current.
Yes, unaona eh? Nikakwambia kwa sasa hivi nakwambia Amos Yona kwa sababu ninavyomfundisha ndivyo anarespond. Diarra nimekuwa naye mimi kwa timu ya taifa. Ni kipa mzuri, lakini kwa sasa hivi ana uzuri wake kule ulipo. Kwa sasa hivi naangalia uzuri wa yule mtu ambaye niko naye. Lakini Diarra
Chalamanda Kagera
Chalamanda Kagera pia anajaribu kwa uwezo wake. Kwa uwezo wake anao kabisa. Lakini ukikompare kwa sasa hivi Amos yuko top class na na imani atakuwa top class zaidi ya hiyo kwa sababu niko naye. Angalia makipa wote nimekuwa nao mimi Tanzania, nimepeleka national team wote. Diarra hata kija Yanga mimi ndio Diarra hata mimi akija Yanga mimi ndio nimempokea.
huku akaja huku kote.
Nikampokea Yanga nikawa naye basi nimekuwa na kina hivyo Mapunda nikija hapa hawako national team, nikapeleka national team.
Nakumbuka kipindi kile kwa Yanga.
Batezi nikapeleka national team. Dida nikapeleka national team.
Huyu naye
National team. Na huyu hata akifanya mistake yoyote yule anayekuja namba 2 napeleka. Kwa sababu na imani wanapokea vile ambavyo mimi nafanya.
da, hongera.
Nikiondoka Yanga walipata clean sheet 15 bora. Ndio Diarra mwaka huo akawa goalkeeper bora. Nikiondoka Yanga alikuwa na clean sheet 10 mimi. Mechi 13 alikuwa na clean sheet 10. Mechi 3 tu ndio ilikuwa tumeconcede.
Du.
Lakini nikiondoka Yanga alikuwa na clean sheet 10. Kwa hiyo yule mwenzangu alipokuja ndio akaongeza ngapi? 5. Lakini mimi nikiondoka Yanga nilikuwa na clean sheet 10. Mpaka ule mgao wa ligi kuna kitu kidogo kina Kaze mwenzake Nabi walinipatia kidogo kwa sababu nimefanya vizuri. Wakati nikiondoka timu nimewaacha kwa position nzuri. Na mpaka sasa nimeondoka Yanga, lakini nina imani nao kama huyu jamaa anajua kazi yako. Na mimi siko Yanga mimi. Mimi ni mfanyaji kazi. Kwa hiyo naweza fanya kazi mahali popote.
Popote. Mwalimu, mimi bado nimekuelewa na umeshanilegeza na umeniconvince. Umeniconvince kwa mifano hai, sio kwa janja janja.
Bas kabisa.
Yaani umenipa fact. Na mimi ni nani ambaye nikichukua fact nianze kubisha?
Kenya nimekuwa na timu moja inaitwa Bandari.
Bandari ya Mombasa.
Nikiwa na Faruku Shikalo. Nimechukua goalkeeper bora Shikalo huyo amekuwa Yanga.
Faruku.
Nimekuwa naye kipa bora miaka 3 mfululizo nikachukua. Kwa hivyo ni vitu nishazoea. Na tukianza hapa tu mazoezi.
Razack Siwa mwalimu. Mwalimu.
Tukianza tu hapa mazoezi Dida, niliwaita makipa wangu nikawaambia jamaa tujikaze. Hii kazi ni ngumu. Mnavyofikiria na nilivyo ni tofauti. So nataka roho. Kwa sababu kwanza ni pre-season. Siwajui, hamnijui. Kwa lazima tuwekane vizuri. Lakini nina imani baada ya mechi 5-6 nitatoa kipa timu ya taifa. 2 tushatoa.
Ulisomea wapi ujuzi wako?
Mimi kwanza nilidaka. Pili nimekaa na makocha wengi ambao walikuwa
Kwa hiyo una ujuzi wa makosa ya
baadaye nikaisoma. Unaona, nikaisoma, niliwahi kwenda German kwa vyuo hivi vidogo vidogo vya shule vya magolikipa nikaona. Nikaenda South Africa nikachukua kozi yangu kubwa ya FIFA lessons. Nilipokuja pia hapa Tanzania kuna kozi moja pia ilifanywa FIFA lessons nikafanya na nimekaa nao. Unajua?
Nitakufanyia mipango nikutoe Mwanza ukakae Chamazi. Bwana anakaa Chamazi huko.
Unajua
Wewe kwa CV yake anakaa vipi Mwanza bwana?
Dody, wacha nikwambie ukweli.
Huyu anakaa Chamazi Chamazi.
Unajua hata kwa waganga mfano, babu yangu mimi ni mganga, lakini mimi sio mganga. Mfano ni mchawi, lakini mimi ni mdogo nakaa naye yule babu. Unajua hata kizeeka kiacha, kwa sababu kila siku naona mimi nitakuwa mganga mkali sana. Kwa kabla sijaanza hii taaluma nilikaa sana na makocha wale ambao wanajua hii kazi.
Kwa hiyo
Nia yangu mimi ndio nilikuwa sitaki kuwa coach. Lakini jinsi walivyo ni convince wale na kuona, baadaye ndo nikaamua niwe coach.
nakupeleka Chamazi.
Na nimefanya ukochi huu, nashukuru kwa Mungu, nimefanya huu coach kwa mafanikio sana. Makipa ya Tanzania wapo tena wazuri sana. Vizuri, very nice. Ambao wengi ni wasikivu. Na ukiwaambia fanya hivyo wanafanya. Kati ya wale mimi nimekaa nao. Na unaona makipa wa Kitanzania hata kama mimi sifanyi naye hapa, lakini hawa makipa huwa wanaambiana.
Yeye anapeana taarifa hiyo.
Wanapeana taarifa. So na confidence kubwa sana within Tanzania kwa goalkeepers. Hakuna goalkeeper, labda ni mmoja ama wawili, huwezi pendwa na wote, lakini wengi ninapokutana nao wanafurahika sana kufanya kazi nao. Na Na mimi pia nafurahika sana niwapate nifanye nao kazi.
Una leseni gani ya nani yani?
Na mimi na FIFA license ya goalkeeping.
FIFA complete hiyo.
Yes. Sizuii popote. Hiyo inapasua tu.
Sasa ukoje? Yaani why uko Mwanza?
Kulifanyika FIFA Congress. Kulifanyika FIFA Congress South Africa. Kila nchi kulitakikana kwende mtu mmoja tu akasomea hiyo course. Yaani ukitoka pale huo unaenda kwenu unafanya kama wewe ni instructor. Kwa hiyo kwa nchi yangu Kenya nikapata hiyo bahati. Nikaenda kusoma hiyo FIFA Congress for 2 weeks.
Hapa tunayo huyo mtu kama huyo. Nani ana?
Hapa kuna mtu nilikuwa naye kwenye ile kozi, Manyika.
Ah, Manyika.
Manyika nilikuwa naye kwenye hiyo kozi.
Manyika sijui yuko wapi Manyika.
Yuko Manyika, yuko Dodoma.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Okay.
Manyika nilikuwa naye. Lakini hizi kozi mimi naweza kuambia tu kitu kimoja. Hizi kozi ni kozi kama kozi zingine, isipokuwa mtu anataka cheti, lakini yote inategemea sharpness wa akili yako kabisa.
Ah, kichwani. Physics. Baba mimi bana nashukuru Bwana Razack Siwa, nashukuru sana.
Sio rahisi, lakini asante. Asante.
Nafikiri watu wamepata madini hapa, madini makubwa sana.
Asante.
Basi mimi niko na msemaji hapa, tuendelee na stori zetu.
Pia nashukuru, nitamani sana kwa muda mrefu ili tufanye mahojiano kama hivi. Huwa nakuona kwa vipindi.
Ah, sasa haya mahojiano jua haya rasharasha.
Kwa vipindi huwa naona.
Ipo ile interview kabisa sasa ya kutoa madini yako na yale mavyeti yako pale, zile picha zile nazitaka nini.
Hamna noma. Hamna noma.
Siku yoyote namba yangu hii unayo, siku yoyote ambayo mna mechi, nyinyi mnakuja nyinyi kule da.
Ndio. Nakuja da.
Hii unakuja dai.
Nataka kwa muda mrefu.
We ananana na makorokoro yako.
Hamna shida. Hamna.
Lakini hapa je tu madini watu washayapata.
Hamna shida. Tuko pamoja.
Kocha nilikuwa nakudharau, mimi nilikuwa nakudharau. Nilikuwa nakudharau.
Asante bwana.
Mara ya kwanza
Kocha
Asante.
mimi mwenyewe namuona mara
Asante.
unaenda kwa matajiri.
ya kwanza nafanya naye interview. Mimi huwa nafanya interview na walimu wangu. Kwa nikaamua, yani ile ni huu muonekano wake na kazi yake sasa hii. Wewe utawaambia watu wafanye tipping saa ngapi? Utawaambia watu wafanye diving saa ngapi? Kwa sababu kwenye coaching tunasema moja, unatakiwa ufanye kwa vitendo. Ukishindwa basi utafute mtu ambaye ana uwezo wa asilimia walau 80 na kuendelea ambaye akufanyie demonstration.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nawaza huyu mzee itakuwaje?
Ukawa umuelewi.
She, tumekaa kule pre-season Morogoro.
Ukajua
Na aliniahidi akaniambia, msemaji, hapa nipe muda kidogo tu. Hawa makipa wewe mwenyewe atakuchanganya nani aanze. Kuna muda sasa nikawa sielewi hivi huyu ataanza kumwanzisha nani? Yaani sijui. Kwa mechi ya kwanza ile ndo nikaona okay, kumbe
Yaani yeye anagundua utofauti wa makipa.
lakini quality ambayo alikuwa ameitengeneza na standard. Yaani ukikaa hivi kwa mtu mpya ukifika, wewe mwenyewe uelewi. Hapa Kado, Ibra, Paulo ama Yona, yaani uelewi. Kwa hiyo anafanya kazi nzuri sana kiukweli.
Na Dody, na siku hiyo ya kwanza kama alivyosema msemaji, wakati tunapanga list tulipata shida sana.
Huku kocha huku.
Mimi na coach tulikaa, akapanga huyu yule akapanga huyu, kwa sababu wote anauona smart. Tufanyeje coach? Ndio mimi nikamwambia coach, kwa sababu hawezi daka wawili wala watatu, wacha mmoja awe bench, mmoja adake. Tuanze na Amos. Lakini coach anaona huyu namba 2 na namba 3 pia wanaweza, lakini mbona huyu ananiambia Amos? Hebu imagine. Na kama anavyosema msemaji, ukiniona unaweza sema mimi nafanya demonstration zangu zote, nawaonyesha vile ambavyo anatakana ifanye, na anaweza fanya vizuri mimi zaidi ya wao, kwa sababu mimi nishazoea. Hii ni body ya structure ya family tu.